Karibu kwenye BIRYAN Show la Masasi One Online TV. Uko na mimi Jina, niko kukuongozea kipindi kizima, na leo tutakuwa na mgeni wetu atatuelezea mengi. Ni mwanadada mrembo, beautiful celebrity, yani ni anajulikana, yani ukimtaja yeye tu kila mtu lazima atamjua. Mrembo, karibu.
Hey, asante kwa jina, naitwa Restituta Nchimbi, Restituta Nchimbi, aka Miss Simba, aka Kitenesi.
Miss Simba.
Nadhani hilo ndo jina ambalo limenipatia sana umaarufu kidogo. Nikisema Kitenesi sidhani kama kuna mtu yote atashangaa.
Je, kama ametokea mtu ameshangaa hilo jina la Kitenesi, yani jina la Kitenesi limetokea wapi?
Hilo labda ni mgeni. Kitenesi limetokana kwa sababu ya umbile langu la body huwa ni laini sana, kwa hiyo ndo nikapewaga hilo.
Kwa ulipewa na watu Kitenesi. Na hii Miss Simba, kwa nini Miss Simba?
Naipenda sana Simba, yani naipenda vibaya mno, na nina project nitaianzisha.
Toka damuni.
Nadhani nimeshaanzisha kama project mbili hizi ambazo zina nauza ubuyu na nyingine na supply chakula.
Project inahusiana na nini? Okay. Uko unakuwa unapika, una supply maofisini.
Yes.
Haya, asante. Restituta, umesema unaitwa Restituta Nchimbi. Tumezoea Nchimbi ni hili jina kama ni Wangoni hivi, vipi yani Songea, Masasi,
Yes, mimi ni mzaliwa wa Songea. Kijiji kimoja kinaitwa Litola.
Mtola.
Yes, nimekulia na Mabengo, nimesoma na Mabengo hadi nikahamishwa nikaenda St. Louis Mbinga, nikaishia form 3. Baada hapo nikachaga.
Ukaacha shule. Kwa hiyo nini kilikufanya umove kutoka Songea na kuja Masasi?
Ni utafutaji tu. Nilivyotokaga Songea, kuna mambo fulani yani yalinipelekea nikaacha shule.
Yeah.
Baada ya kutoka pale nilitoroka, nilielekea Iringa, nikaanza kufanya kazi za ndani.
Yeah.
Nimefanya kazi za ndani kama miezi 6.
Yeah.
Nilipotoka kule nikarudi Songea. Nilipotoka Songea nikawa kuna vitu nilirudi navyo kule. Dada ambaye nilikuwa namfanyia kazi, kuna vitu alininunuliaga kama ni mtaji nikirudi nyumbani.
Lakini wazazi bado wako Songea.
Hawapo wazazi, baba amefariki niko darasa la 3.
Yeah.
Alifariki kwa ajali ya nyuki. Sipendi kuiongelea sana hii mada, itanitoa kwenye mood.
Unakuwa very emotion, okay, tuiache.
Yes. Mama alifariki darasa la 2.
Yeah.
Yes, kwa mimi nimelelewa sana na dada yangu.
Sorry.
Baba kabla hajafariki alinikabidhi kwa dada yangu.
Kwa hiyo ukaja Masasi. Hapa Masasi unaishi mwenyewe au labda umeolewa, ulikuja na mishe ya ndoa?
Mimi kuja Masasi nimetokea Dar. Nilikuwa nakaa Dar, Ubungo Riverside.
Umetokea Dar.
Na huu uchangamfu wangu wa Facebook nadhani akaunti yangu watu wanaijua.
Ya Facebook account yako ni ya moto, yani ukisema tu Restituta Nchimbi kila mtu anamjua.
Yes sana. Sasa hiyo akaunti na wakati niko Dar ilikuwa hivyo hivyo hot, so vile hasa akatokea mdada mmoja akanijia messenger ambaye ni Madam Ray, nadhani wanamfahamu.
Yeah.
Vile vikripu vyangu vya kucheza nini nini, alinipenda akani DM akaniambia mimi nina pub huku.
Yeah, huku Masasi.
Yes, haijachangamka na ninavyokuona wewe utanifaa vipi, uko tayari?
Okay. Utachangamka.
Na mimi da nilikuwa tayari nishapotezaga dira kipindi hicho.
Okay.
Nikamwambia haina shida, nikatia tiketi. Akaniambia nenda tiketi mlango namba 23 pale Temeke. Nikakuta tiketi ndio nikaja Masasi.
Masasi. Okay. Safari yako ya Masasi ilianzia hapo. Umesema kuna mtu alikuita, kwa ulianza ulifika kwake and then baadaye ukatoka ukatafuta maisha yako au ilikuwaje?
Yes.
Restituta, ulishawahi kuolewa au ulishawahi kuwa na mahusiano
Niliwahi kuolewa Tunduru.
Tunduru?
Yes.
Mkapata mtoto au ilikuwaje? Ilikuwa ndoa kabisa au ilikuwa ile tu njoo tusogeze siku?
No. Sijawahi katika maisha yangu, sijawahi kuwa na mtoto, sijawahi kushika mimba, sijawahi fanya abortion na sitegemei kufanya hilo.
Haujawahi? Oh. Okay. Thanks God. Ukipata hapa leo unatubariki.
Nalea hata kama baba akinini, nalea vizuri sana.
Okay. Utafight mwenyewe.
Kwa sababu elimu ya kumlea mtoto ninayo nilivyokuwa nafanya kule kazi za ndani.
Okay, tuachane na kazi za ndani na elimu ya kumlea mtoto, turudi kwenye swali letu. Mbona unataka kunitoa nje ya mada?
Yes. Niliwahi kuolewa Tunduru na afisa usalama mmoja anaitwa Kelvin Omari.
No.
Nadhani wanamfahamu wengi sana, alikuwa anafahamika.
Kelvin.
Alikuwa afisa usalama, amefariki mwaka jana Dodoma.
Kwa nini mliachana?
Tuliachana kwa sababu yeye wakati tunaingia kwenye mahusiano alinificha kama ana mwanamke.
Alikuwa na mwanamke mwingine.
Yes.
Okay, hapa narudi, kuna kipindi nilipata story fulani kwamba ulitupiwa jini na mke mwenzio, ndo alikuwa yeye au kuna mwingine tena?
No, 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 no. Umeniuliza kuhusu mume huyo. Hayo mambo ya majini ni ya watu tu hapa hapa, mwanaume tu hapa hapa.
Ulichukua mwanaume wa mtu. Oh!
Yes.
Wakati unachukua hukujua kama ni mwanaume wa mtu au ilikuwaje?
Nilijua sababu
Ila ukasema kikomando naenda.
no, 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 no.
Ila ilikuwaje?
Nilijua sababu sikupata tabu sana kujua kama ni mume wa mtu kwa sababu walikuwa wanapenda sana kupostiana.
Ni wa hapa hapa Masasi.
Yes. Kwa alivyokuja direct kwenye nini, nikamuuliza wewe mbona kama ni mume wa fulani? Akasema yes ni me. Namba yangu umepata wapi? Maana alikuja WhatsApp.
Yeah.
Nikamwambia namba umepata wapi? Akasema mimi niliingia message kwa mke wangu nikakuomba namba.
Nika.
Mimi tena hiyo messenger mke wake aliingia, alikuwa anasemaje? Restuta, mimi nauza nguo.
Okay. Kwa nataka uniungishe.
Kwa hiyo naomba namba yako, naomba namba yako, wewe unaona status. Kwa mimi nilijua ni mwanamke.
Ukatoa namba. Sasa kwa nini uliamua kuanzisha naye mahusiano wakati unajua huyu ni ana mke wake, yani it means huyu ni mume wa mtu, na wewe still alikutongoza na ukaamua kuendelea naye?
Kwa kipindi kile kwanza wakati yeye amekuja kwanza nilikuwa single.
Okay.
Halikunipaga shida kwa sababu kuishi na mume wa mtu kwanza inabidi respect.
Okay.
Respect, ujue kuwa huyu ni mume wa mtu, heshima kwamba huyu ni mume wa mtu, sio anytime atakuwa na wewe.
Yaani unaposema respect unazungumzia nini? Heshima, yani heshima ya kivipi?
Kuna muda wa kupiga simu ambao hutakiwi kupiga. Kwa hiyo nilikuwa naye nikijua hivyo vya sheria, yes, vyote.
Ulikuwa ukiheshimu.
Kwa mpaka ikafikia mtafaruko, ni mambo tu ya hapa na pale ambayo mke mwenzangu alikuwa nadhani tuseme confidence yake.
Kwa hiyo yeye ndo ambaye alikutupia jini wewe.
Kada kwanza. Inawezekana ni yeye, inawezekana sio yeye, ila
Ila okay. Hautaki ku
kwa jinsi nilivyokuwa naumwa, sio homa ya Mungu kwa kweli. Kwa sababu nakumbuka nimepumulia mashine wiki, nimelazwa mfululizo ndani ya mwezi mmoja kama mara 4, nikawa nakufa ganzi kuanzia magotini kwenda chini, ila
Okay. Oh, pole. Ila sasa hivi uko sawa, hamna shida yoyote
niko sawa, niko sawa kabisa kabisa. Nashukuru Mungu kwa sababu homa ilivyonizidia, siku ambayo nimepata nguvu nikaenda Songea.
nyumbani?
Nilihisi pia labda ni malaika kwetu, sababu sisi kwetu kuna mila mila fulani.
Oh, okay, sawa, watu wa Songea Wangoni kweli mila ziko nyingi
Kwa nilipofika kule nikarudi kwenye hali yangu safi kabisa.
ya kawaida. Hivi una maex wangapi mpaka kufikia leo?
Ninachoshukuru Mungu, maex wako wengi.
Ah! Una maex wengi posi kukuletea tashrifu
Kiukweli, mimi ngoja nikwambie, mimi siwezi kukuongopea kwa sababu maisha ninayoishi sasa hivi ni yana umungu sana.
yana umungu.
Acha watu wajaji kuhusu mavazi yangu.
Yaani unaposema maisha unaoishi sasa hivi yana umungu, sijaelewa yani unamaanisha nini?
Yaani nimeamua nibadilishe lifestyle yangu fulani kwamba namwamini sana Mwenyezi Mungu, namheshimu sana Mungu. Kwa hiyo ukiniambia sijui una maex wangapi, siwezi kuambia ni mmoja.
Okay, hapo zamani ulipitia.
Naongea kitu ambacho kipo, yes, wengi.
Unaongea reality ya wengi.
Alafu sasa ninachoshukuru Mungu, sio kwamba wao wananiambia basi, mimi ndo nasema.
Wewe ndo unasema basi.
Yani nikiona tu tunasumbuana vitu fulani fulani, naambia hebu tembea na Yesu kwanza, maana naona kama tutavurugana, sababu mimi mwenyewe ni mvurugaji.
Kwa hiyo we haujawahi kuachwa.
Sijawahi kuachwa. Yaani hiyo sijawahi. Yaani kama kuna mtu ana
Maumivu ya kuachwa wewe hauyajui, ila unajua ile kuacha.
siyajui. Yaani mimi maumivu ninayoyajua ni yale ya kuchitiwa.
Yaani tangu umeanza relation ya kuchitiwa, ulishawahi kuchitiwa?
Ndio ninayoyajua mimi.
Ulishawahi kuchitiwa?
Nilishawahi kwa huyo ambaye afisa usalama wangu.
Okay, ilikuwaje?
Alinicheat kwa rafiki yangu, alikuwa ni mtoto mtoto, alikuwa anapenda kutuita mimi mama, huyu baba.
Kwa baadaye, yani ilikuwaje mpaka ukajua kama anachiti na rafiki yako? Kuna mtu au ulifumania mess wewe na mume wako?
Tulikuwa tuna share password. Alafu mimi ni mtundu sana kwenye simu.
Okay, ulisoma IT eh?
Yeah.
Au umezaliwa unajua simu?
Nachoshukuru Mungu nimeishia form 3 ila Kiingereza kinipigi chenga, afu mimi nili
Form 3 yenye manufaa.
Alafu mimi PCB, unajua watu wa science.
Okay, ulikuwa unapenda science.
Mtu akikuangalia tu, yes, mtu akikuangalia tu reality yako inatoa majibu.
Ungemaliza shule ungefika mbali sana.
Sana ningetoboa kiukweli. Yaani hata hivyo form 3 yangu ni nini?
Haujachelewa hata hivyo, sasa hivi unaweza ukarudi tena darasani.
Wazo hilo ninalo.
Unalo la kurudi darasani.
Yes, ndani ya mwaka huu nilikuwa na hilo wazo.
Okay, Mungu akutangulie. Na mimi natamani ufike malengo yako. Ehe, turudi pale pale tulipoishia kuhusu kuchitiwa.
Nilichitiwa na huyo mtoto. Simtaji jina ila nahisi akiangalia hiki kipindi ataniambia nashukuru hujanitaja, maana sasa hivi tumebaki tu marafiki.
Kwa nini akiangalia interview mtaje?
Siwezi mtaja.
Ni wako hapo Masasi?
Sio Masasi, kipindi hicho siishi hapa.
Okay, ilikuwa huko Tunduru.
Tulikuwa huko Tunduru wakati nimeolewa.
Akakuchiti na mwanaume wako, ukafanyaje? Yani haukumpiga? Maana anavyokuona wewe kama mtu fulani hivi, haukumwendea na vimatarumbeta.
Yule dem, kweli mi ni mtu wa matukio, hasa ngumi.
Wewe usiniambie.
Sana.
Umepigana sana.
Sana.
Yaani okay, tutarudi kwenye ngumi, tuendelee hapa.
Yaani mafaili yangu yani ningebeba hapa.
Ehe, ulivyojua huyu rafiki yangu anachiti na mume wangu, ulifanya nini?
Sikumfanya chochote kwa sababu yeye alitongozwa kama nilivyotongozwa mimi. Na kama kuna udanganyaji pia alidanganywa kama mimi mpaka akaamua afanye. Mimi nilidili na mume wangu tu.
Ulikomaa na mume wako mpaka dakika ya mwisho,
Yes, nilikomana mume wangu akaniambia nimpige faini, nikampiga faini.
ukampiga faini mume wako.
Nikampiga faini akaisha, maisha yakaendelea.
Kwa hiyo Dada Restuta, yani mimi nataka kujua wewe mpaka sasa hivi hapa tunapofanya hii interview, uko single au uko kwenye relation na mtu?
Sieleweki.
Mama yangu. Yaani mwenyewe hujui kama uko single au uko single.
Yaani sieleweki. Yaani kwanza hilo swali linategemeana na mtu alioniuliza. Yuko wapi kwa wakati gani?
Nimekuuliza mimi, uko single au yaani mwenyewe haujui uko wapi?
Sieleweki. Yaani sijui tu. Kwani single ni nini?
Yaani inamaanisha hivi, uko kwenye mahusiano, yani una mpenzi, hauelewi kama una mpenzi.
Sielewi. Sielewi. Sielewi.
Maskini, hautamani kuwa na mpenzi, basi hauelewi, hautamani.
Natamani sana niwe na mpenzi.
Tuache mpenzi, hautamani kuwa na mume, uwe na familia, upate watoto, uwe na maisha yako.
Maisha yangu mimi ninayo. Ukisema maisha yangu, maisha mimi ninayo.
Maisha unayo, umeyatengeneza. Unaweza vipi kucontrol kama hivyo unavyosema wewe hauelewi kama uko single au uko kwenye mahusiano na unaishi mwenyewe, unaweza vipi kujilipia kodi?
Mtu ambaye niko naye
Yani unakula, unavaa, una shine. Nimepitia kwenye peji zako Instagram, yani ni mtu wa photoshoot, unavaa vizuri kwenye masherehe na kuonaga, unatuza ila ya maana, yani mpendelea birthday ndogo lakini unaikuza inakuwa kubwa. Unapata wapi hizo pesa za kuspendi kwenye hivyo vitu vyote?
vitenda vidogo vidogo.
Nani sponsor?
Vitenda vidogo vidogo, sina sponsor.
Vitenda gani? Mtazamaji wa Masasi One Online TV anataka kujua, dada, ni vitenda gani unataka kufanya? Inawezekana kuna mwingine yuko nyumbani.
Vitenda, nina vitenda vingi kutoka kwenye mahusiano ya watu.
Yaani unamaanisha nini vitenda vingi kutoka kwenye mahusiano ya watu? Sijaelewa bado.
Vitenda hivi maana ya tenda
Yaani kwenye mahusiano ya watu kuna tenda gani? Labda inawezekana mimi ukanishawishi nikaenda na mimi kwenye tenda.
Mtu akiumba kidogo na mimi ndo nimefatwa, nikijua hapo uhusiano umeyumba, najisogeza nikiona hapo pana nini, yani najisogeza mazima.
Unajisogeza ukiona mahusiano. Kwa hiyo biashara yako hapa mjini ukiona mahusiano ya watu amelegea, unajichomeka, unaenda naye.
Sio biashara yangu, sio kazi yangu, hiyo ni starehe.
Ni kazi yako. Ila yani inatokea. Hiyo ni starehe.
Unajua, hiyo ni starehe. Huwezi kusema mapenzi au mahusiano ni kazi au ni nini, ni starehe.
Ni starehe. Kwa hiyo hivyo
Mimi naweza nikakaa miezi 3 simjui mwanaume.
okay, sawa.
Na uzuri zaidi nina operation. Operation yangu haitakiwi ni anytime niwe kwenye mahusiano au niwe yes, niwe haitaki hivyo.
Huwa unajichosha.
Kwa hiyo imenipa nguvu zaidi na nashukuru Mungu pia bado operation naweza pia kuhimili hisia. Kwa hiyo naweza kabisa kukaa muda mrefu bila kukutana na mtu.
Usikutane na mwanaume na maisha yakaendelea na vitenda ukaviendeleza ukala.
Na maisha yakaenda na kula na nini.
Ya, unaonekana ni mtu ambaye unakula vizuri, yani bata kwa wingi, hauishi kinyonge.
Ninapojisikia nina pesa yangu, kwanza sikaribishi stress kwenye maisha yangu.
Hivi kwa siku huwa unatumia shilingi ngapi? Matumizi yako kwa siku
Mimi nikiamua, yani sinaga hesabu rasmi kiukweli. Mi siku nyingine natumia 800 tu kwa siku.
800.
Ninachoangalia labda nikisema mwezi huu mimi ni wa bata, nafanya bata.
Yaani ukisema mwezi huu wa bata unafanyaga bata gani au unafanya
Kunywa naenda kama Kibo na kunywa, nitanyweshwa aso kutwa.
kutwa nzima? Huwa unajinunulia mwenyewe au
Nanunua mwenyewe, na ndio yani kinachonipa confidence kwenye maisha yangu kwamba mtu anisumbui kwa sasa hivi.
unaweza ukasimama mwenyewe ukafanya kitu
Yani nasimama mwenyewe, naenda Kibo kwa pesa yangu, na kunywa na kula, usafiri namlipa kabisa, yuko nje. Sababu mimi sina bodaboda, sina gari. Kwa hiyo lazima na dunia sasa hivi si unajua.
mbadilike.
Lazima niandae usafiri. Kwa hiyo namlipa kabisa, nikimaliza na nini ananirudisha home. Niko hivyo.
Hivi ni kitu gani ambacho ulishawahi kuachiwa na ex wako? Yaani kati ya ex wako wengi, lakini kuna mmoja ulikuwa unampenda sana, au ilikuwa ikitokea hiyo kwako?
Imetokea ni mwaka jana mwezi wa 9. Ameniachia sabufa.
Alikuachia sababu kwa hiyo kila ukiangalia unamkumbuka.
Naikumbuka na hii simu.
Maskini simu kama ex anaona hii interview akiamua kurudi kwako utampokea na mtaendelea pale mlipoishia.
Yaani karibu sana sana. Kwa sababu siku ambayo tumeachana mimi ndo nilizinguaga.
Wewe ndo ulizingua, ulimfanyia nini?
We bwana wewe.
Tueleze basi.
Haya mambo haya.
Na sisi tunataka tujue ili tusifanye vile ambavyo umefanya, labda
Tuseme sijui alinifumania.
mwenyewe hauelewi.
Yes, naweza kusema hivyo.
Basi tupe ilikuwaje?
Ilikuwa hivi.